Leo tunaenda kuona field ya kutengeneza sabuni ya maji nzito. Hatua ya kwanza tunamimina chumvi, chumvi katika jaba, lakini chumvi ambayo inafaa zaidi ni chumvi ya mawe au chumvi ya baharini. Hii ndio chumvi ambayo inapaswa kutumika katika uzalishaji wa sabuni mbalimbali za maji. Kwa hiyo baada ya kumimina hiyo chumvi katika jaba, hatua nyingine ambayo itafuata utamimina siles. Kuna inaitwa siles, inaitwa Texapon pia, wengine hupenda kuita Ungarol. Yote ni majina yake. Kwa tumetanguliza chumvi ambayo ni sodium chloride, lakini pia tunaweka hii hapa ambayo ni siles. After siles tunaanza ukorogaji hapo. Na ndivyo sabuni ambayo huwa inaanza kutengenezwa. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Subscribe kama unapenda makala yetu ya ujasiriamali. Lakini pia tumekuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 za sabuni, lakini pia zingine ni bidhaa za cosmetics, vipodozi na bidhaa zingine nyingi ambazo tumekuandikia kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Ukipenda, ukihitaji kujifunza zaidi pia unaweza ukatutext kupitia WhatsApp 0783 500 971. Tutakupa utaratibu mzuri wa kupata nakala yako ya kitabu aidha PDF au hard copy. Lakini pia tutakupa utaratibu mzuri wa kujiunga na darasa letu la kujifunza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo hii sabuni ya maji ambayo tunaiona siku ya leo. Kwa hiyo twende pamoja msikilizaji na mtazamaji. Kumbuka kwamba sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea makala hizi ili kwamba na wewe siku moja uwe mjasiriamali uweze kujiajiri kupitia na hiki ambacho sisi tunakifanya. Na unaweza kuona kwamba ajira hakuna, lakini sio vibaya ukajiajiri na ukajitengenezea ajira yako mwenyewe na kisha ukaajiri watu wengine. Kwa hiyo jikubali kwenye ujasiriamali ambao unaufanya au unaotazamia kuufanya. Baada ya kukoroga ile chumvi na siles, hatua nyingine ambayo itafuata, utaanza kumimina maji kidogo kidogo huku unaendelea na ukorogaji. Kumbuka kila kitu ambacho kinatumika mahali hapa kina kipimo chake. Hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa makadirio. Epuka kutengeneza sabuni kwa kukadiria vipimo. Bora uingie darasani, ukalipa ada, ukaingia gharama, lakini ujifunze kitu ambacho ni bora, ambacho kitakupatia wateja wengi na wateja wako hawatakulaumu kwa chochote kile, kuliko kuzalisha bidhaa kwa makisio alafu ukaharibu lile soko, hata kesho ukija kujifunza wale wateja hawatakuelewa tena. Nachukua maji mengine pembeni hapa. Hii hapa na mimi ni soda ash au sodium carbonate. Yes, sodium carbonate kazi yake kubwa ni kupunguza yale makali ya acid ambayo ni sulfonic acid. Kwa ndio maana tunaiweka hiyo. Na acid yenyewe ndio hii hapa ambayo ni sulfonic acid. Kazi yake kubwa hii hapa ni kutakatisha, kung'arisha, lakini pia ukizidisha kwenye kipimo ina uwezekano mkubwa wa kupausha. Hata mteja wako anapokuwa anatumia sabuni itawasha tu kwa namna yoyote. Kwa hiyo hizi ingredients, msikilizaji na mtazamaji wetu, zinatumika kwa vipimo maalum. Usifikiri kwa sababu hii hapa sasa inatakatisha basi ndio unajaza, hapana, no. Kuna kipimo maalum. Baada ya hapo ninaiunganisha mkorogo huu ambao una sulfonic acid pamoja na soda ash, naunganisha na ule mkorogo mkubwa ambao mwanzo ulikuwa una chumvi pamoja na siles au Texapon, Ungarol, ina majina yake mengi tu hiyo siles. Kuna majina ya Kiingereza, kuna majina ya kikemia na kuna majina ya wale wenyewe ambao wametengeneza pia. Yes, kwa hiyo tunaendelea na ukorogaji wetu kama kawaida. Msikilizaji, siri ya hii sabuni, ukitaka kwamba upate matokeo makubwa sana ya sabuni yako, cha kwanza sabuni yako iwe nzito. Jambo la kwanza la msingi ambalo wateja hupenda kuangalia, jambo la kwanza ni uzito. Afu jambo lingine ni perfume, manukato ambayo uta apply. Wateja wanapenda kuzingatia sana. Jambo la mwisho ni ufanisi wa sabuni yako, kwamba anapoitumia inatakatisha, inang'arisha, ukifua nguo zinang'aa, zinanukia hivyo. Kwa hiyo zingatia sana haya mambo. Ingia darasani kwetu tukufundishe ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa hii ya maji, ya sabuni ya maji, lakini pia tuna bidhaa zingine ambazo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo tunakukaribisha, tunakualika. Ukiwa interest basi utatutext kupitia WhatsApp. Tutext kupitia WhatsApp, usitupigie kawaida, hapana. Tutext WhatsApp 0783500971. Tutakupa utaratibu mzuri wa kujifunza. Hapa tunachukua maji mengine tena kiasi, lakini haya maji pia yanapaswa kuwa katika kipimo. Na kwenye haya maji tumekoroga Alkatu. Wengine hupenda kutumia CMC pia. Na kwa nini tunaweka hii hapa? Tunaweka hii hapa kwa ajili ya kuongeza uzito wa bidhaa yetu. Sabuni ya maji, jambo la kwanza mteja anapenda kuangalia ni ule uzito. Hata ukimwambia na mapovu lakini ikawa nyepesi, anakuambia hapana, hii sabuni ni fake. Kwa Kwa lazima uzingatie sana sabuni yako iwe na uzito ambao unaweza kumridhisha mteja, lakini uzito pia wa sabuni husaidia kufanya sabuni ichelewe kuisha. Kwa hiyo hata kama anatumia mwezi mmoja, anaweza akatumia zaidi ya miezi mitatu kwa sababu itakuwa ina uzito ambao utaisaidia ile sabuni ikae muda mrefu. Kwa baada ya hapo tutaweka citric acid, tutaweka rangi, tutaweka glycerin, tutaweka CDE pamoja na perfume. Hivyo vitu tutaviweka kwa pamoja. Lakini zingatia sana kitu kimoja msikilizaji, ikiwa utatumia perfume ambayo ni ya maji, epuka kuweka perfume mwishoni. Utakata sabuni yako na itakuwa nyepesi. Ikiwa utatumia perfume ya mafuta, unaruhusiwa kuweka katika wakati wowote wa utengenezaji. Asante sana,